Sasa kwanza tupe nani historia ya hili ziwa Victoria na namna jinsi ambavyo vitu vinavyopatikana ndani ya ziwa Victoria, hasa eneo hili la kiutalii linaitwaje? Inawezekana Mtanzania anahitaji kujua kwamba hili eneo la kihistoria la hapa linaitwaje.
Kwa hapa tulipo hapa panaitwa Bismarck Rock. Ni sehemu ambayo inapatikana katika sehemu moja inaitwa Capri Point Kamanga, Kamanga Ferry Company Limited.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika hii sehemu pia utapata wavuvi wa aina mbalimbali ambao wanavua samaki aina zote.
Mm.
Wavuvi wa kwanza ambao utapata katika eneo hili la Kamanga ni wavuvi ambao wanavua samaki aina ya sato.
Sato.
Na wavuvi wanatumia viboya vidogo vidogo ambao kama nadhani mtabahatika kuviona pia.
Mm.
Na baada ya kutoka hapa tutasogea katika sehemu moja pale mtapata kujua pia historia ya Ziwa Victoria.
Kwa hiyo ziwa hili linapatikana aina hao tu moja ya samaki aina ya sato.
Ziwa Victoria ina jumla ya aina kama nadhani 100 na kitu, lakini aina ambazo zinajulikana ni aina kama tano peke yake.
Mm.
Aina ya kwanza ambayo inajulikana ni sato, sangara, kuna furu pamoja na dagaa, lakini pia kuna samaki tope.
Samaki tope.
Samaki tope wamegawanyika katika aina tatu tofauti.
Mm.
Aina ya kwanza ni wale kambale, lakini kuna kamongo pamoja na ngele, ambao samaki zote ambao nimetaja hao sana sana wanapatikana katika sehemu za mito midogo midogo ambayo imeingia katika ziwa Victoria.
Mm.
Mto wa kwanza ambao umeingia katika ziwa Victoria kuna mto mmoja unaitwa Mto Rufiji.
Mm.
Lakini kwa Waswahili wengi wanaoita Mto Kenge, ambao ndo mtabahatika pia kuuona.
Mm.
Tukiwa tunasogea katika bandari ya Mwanza Kaskazini kule.
Mm.
Lakini ziwa Victoria pia ni ziwa ambalo lina jumla ya visiwa viwili vikubwa.
Visiwa viwili vikubwa.
Cha kwanza ni kisiwa cha Rubondo na cha pili ni kisiwa cha Ukerewe. Kisiwa cha Rubondo ni kisiwa ambacho kina jumla ya aina nyingi za samaki asilia. Tofauti na sasa hivi ziwa Victoria pia samaki wengi wamepungua zaidi, lakini Rubondo pale ni sehemu ambayo utapata aina nyingi zaidi za samaki asilia. Kwa pale samaki wengi zaidi wamebakia kupatikana pale peke yake. Lakini pia ziwa Victoria ina jumla ya hifadhi mbili kubwa na moja ndogo pia. Hifadhi ya kwanza kubwa ni hifadhi ya Rubondo na hifadhi ya pili ambayo ni ndogo ni hifadhi ya Saanane. Lakini pia ziwa Victoria hili ina jumla ya kisiwa kimoja ambacho pia pale kuna historia ya Wajerumani pamoja na Uingereza pia. Ni kisiwa ambacho kinaitwa Juma Kisiwani. Pale ukifika utaona nyumba pia ambazo walikuwa wamejenga Wajerumani. Lakini pale kuna vitu vya kale pia ambako kuna utafiti pia ambao ulikuwa unaendelea pale. Lakini kutokana na tetemeko ambalo lilitokeaga katika kile kisiwa, utafiti uliahirishwa.
Na ulikuwa utafiti wa nini huo?
Utafiti kuna vitu vya kale ambavyo vilikuwepo kule, ambako hapo kabla yalipatikana masanduku mawili ambayo yalikuwa na vitu vya kale pamoja na vitu mbalimbali kama vyungu hivi vya kale pia vilikuwa vinapatikana kule, pamoja na
Mm. Na utafiti huo walikuwa wanafanya Wajerumani au walikuwa wanafanya Watanzania sasa?
ni wazawa wa Tanzania.
Wazawa.
Lakini mtu ambaye alikuwa anahusiana na huo utafiti ni mtu ambaye anamiliki BZB ambazo pia tukisogea pale mtaziona kwa karibu. Ni mtu ambaye anamiliki migodi, lakini pia anamiliki na migahawa kama miwili tofauti. Mgahawa kwanza anamiliki Sato Sangara Restaurant pamoja na Chicken Line hii hapa. Ni mtu pekee ndo ambaye alikuwa anafanya huo utafiti. Kwa majina yake anaitwa Baraka.
Sawa sawa.
Lakini kutokana na hilo tetemeko ambalo lilitokea ndio maana akailisha.
Na hilo tetemeko lilikuja badala ya yeye kwenda linahusishana na kuto kufanikisha ule utafiti au ni tetemeko tu ambalo limekuja tu lenyewe la kisayansi tu?
Lakini tetemeko lile linavyoonekana pale ni kutokana na kuondoka kwa zile sanduku mbili ambazo zilifanikiwa kupatikana. Maana ile sehemu ambayo pia utafiti ulikuwa unaendelea ni sehemu ya kuzamia pia.
Mm.
Kuna mapango ambayo yako chini ya maji. Kwa hiyo kule kuna wazamiaji maalum ambao walikuwa wanaingia sasa chini ya maji kule kwa ajili ya kuzamia kwenda kutoa sanduku zile.
Mm.
Lakini sasa hivi pia kuna mwekezaji mwingine ambaye ndo anataka pia kufanya ule utafiti. Ni Waziri Ridhiwani kama unamfahamu.
Mm.
Anataka naye pia kuanza kufanya utafiti katika kile kisiwa.
Mm.
Lakini kwa mimi ninavyoona katika kile kisiwa pia kuna vitu vingi vya kihistoria na vya samani pia. Ndio maana watu kama hao wanapendelea pia kuinvest pale.
Mm.
Lakini baada hapo tutasogea katika vijumba vidogo vidogo ambavyo nadhani unaviona vimegawanyika katika sehemu mbili tofauti, kushoto na kulia. Vijumba vyote hivyo ambavyo unaviona hapo kwa ajili ya kulala wageni. Na
Ah, vijumba hivi eh? Nafikiri tukikaribia lile eneo kwanza la tetemeko, kuna maswali pia tutaendelea kuulizana kujua ni namna gani yale mambo ya kule yamenivutia kidogo kujua. Sasa tuendelee na haya ile view ambayo tunaiona mbele yetu sasa hivi.
Hivi ya mbele hapo kwanza mnayoiona ni eneo ambapo panaishi matajiri na wafanyakazi mbalimbali wa serikali kama majaji, mawakili wakubwa pamoja na wadogo ambao wanakaa huko.
Mm.
Lakini katika hili eneo kuna nyumba za wabunge kama wawili.
Maarufu. Lakini kuna nyumba pia ya kiongozi ambaye nadhani alikuwa anapatikana sana sana Dar es Salaam, Makonda hii. Makonda ana nyumba humu. Lakini pia kuna Kishimba pamoja na King Msukuma. Hao ni wabunge pia.